Sasa kwani lazima kukaa mjini babu?
Vipi tujue?
Eh.
Yaani imeganda ile ile ninapokuambia. Yaani hapa kwenyewe hapa na mpango tu niende juu tu hapo nikachili kwanza. Maana hapa sielewi. Jua ishawaka hapo Jumapili leo sielewi kabisa. Alafu ndio hesabu sasa leo mwenyewe mwanangu.
Kuna mchumba mwanangu leo nimkanyagia, unajua hapo penyewe nataka kuingia ghetto afu dakika mtu ndo kama hivyo, unajua mazingira yenyewe dharau, unajua. Hapa sielewi mwanangu. Yaani sivyo ndio tunafanya vipi? Afu mchumba mwenyewe anaingia mida saa 6. Afu sasa yeye ndio kama hivi nikiangalia, ndio na wewe ujue.
Jumapili leo sio.
Oa, sielewi ujue.
Yaani Jumapili leo sio.
Ah.
Baridi shemeji. Elfu 3 mwanangu nikushuka mwenyewe sielewi mwanangu.
Ah, mwanangu mwenyewe unaelewa mwanangu mazingira yako mwenyewe. Hapa ndio nakwambia hapa una mchumba hapa nimemuelekeza anaingia hapa afu dakika msho.
Mimi nitakurudishia shemeji.
Ah. Dharau, ah.
3,000 mwanangu, baridi shika simu yangu mpaka nayo mimi nitakurudishia mwanangu.
Ah.
Tena gereji.
Oya. Mimi kwa niruke hapo jamani.
Ah, basi sawa. Mimi najua baadaye basi hapo nitawacheki.
Kwa makini mwanangu, unajua teke ya.
Simu yenyewe inatisha kama nini yani. Kwa bado.
Oya kama kawa.
Unaongea nini? Kama ndio tunawataka watulia. Ah, mimi mwenyewe mimi na njaa na chukua na hela. Jamani, tulia. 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 Nitakuua.
Sikia, kama kuna mtu yoyote atakuja hapa kuniulizia, mwambie huyo mtu hayupo toka asubuhi.
Poa, usijali.
Shoga yako. Haya, taarifa za shemeji wewe huna. Una shemeji kashafanya msako karibu shemeji. Hakuna dada asiyejua habari za mumeo sasa hivi. Upo. Dada akashampola mtu. Amempola mtu huko. Kapola pochi mwake. Kapola simu shoga yangu. Kapola kila kitu. Dada sasa kibaya shoga yangu. Yule alompola yule. Mke wa mteja. Upo shoga yangu. Hivyo hapa ninavyokuambia hakuna asiyejua, ni anatafutwa kote. Hakuna asiyejua shoga yangu. Upo.
Shoga yangu hapa hamna tena kufua, nisubiri tuondoke.
Hey, dada wewe chapu. Unakaa hata taarifa huna dada. Ila bwana yako naye kazidi. Bwana anahangaika.
Shoga yangu twende.
Ah, udugu wangu hapa. Fanya haraka. Ah, tuongeage tena huko chini.
Baba. Baba. Mwanao kazua baba. Kashakaba mtu baba. Kashamkaba mtu huko, kamkaba mke wa mwanajeshi baba. Kampola simu, kila kitu alichokuwa nacho. Mbaya zaidi babangu kampola mke wa mwanajeshi. Unaelewa mwanajeshi baba? Anatafutwa.
Wapi?
Naomba unisaidie baba. Hii taarifa nimeletewa na jirani yangu, kanikuta nafua mimi ananipa taarifa.
Uko wapi?
Nikaona bwana niache kufua baba nikuletee hizi habari.
Leo
Leo baba tunafanyaje nimsaidie yule nani? Mtoto wako baba.
mimi kila siku naongea maswala haya. Hata mume wangu mwenyewe namwambiaga, yeye mwenyewe si unasikiaga.
Ndiyo baba.
Si unasikiaga namwambiaga nini?
Ndiyo.
Namwambiaga nini? Sema mwenyewe namwambiaga nini? Hata kama mpolo mke wa nani, mwanajeshi sisi sababu tunakataa wizi, kukaba watu.
Hapana baba. Naomba umsaidie baba. Msaidie baba mume wangu.
Magereza yamejengwa kwa sababu ya watu mama.
Ni kweli baba.
Hayakujengwa kwa sababu kumfungia ng'ombe mle.
Hapana baba, tambua yule ni binadamu naye baba.
Kila na watu wenyewe ndio hao kila siku tunaongea.
Kule ni kubaya baba, kipelekwa kule ni kubaya baba.
Sio kubaya nani kule wamefungwa watu miaka ya nyuma wamefungwa wako kule wanaishi.
Nakuomba babangu. Nakuomba.
Kwani chakula hauna mama?
Kipo baba.
Maharage hauna?
Yapo.
Mchele hauna?
Yapo baba.
Kaa nyumbani ukapike ule.
Sawa baba. Chakula ndio kipo lakini yule ni mume wangu baba.
Epukana na ile swala, epukana na ile swala.
Baba, nikila siwezi kula mume wangu hayupo.
Mwache kwanza sawa, mwache kwanza ajifunze, mwache ajifunze.
Siwezi kushiba baba. Najua yuko wapi saa hizi anatafutwa kama kakamatwa baba.
Mimi ni mwanangu, nasikia mimi mwenyewe nimemtolea mwanga, mimi ni mwanangu yule pale. Mimi ndio kununua shati au nikala hata samaki mkubwa najinyima kwa sababu mwanangu angalau. Sasa leo unaniambia oh, mwaka Paulo mwanangu mwanajeshi kule Kapolo mwanajeshi. Hebu na mzazi wa nani atakaye kubali kitu kama mimi? Mwache aende gerezani. Ataishi hata akihukumiwa miaka 10 atarudi.
Shoga yangu hapo hatari. Dada hapa cha kufanya kapikege hilo tembele lako kama ni dagaa dada, lipike ule likushuke. Baba wa mtoto ndo kashasema we nani?
Yaani sina kusema rafiki yangu.
We nani udugu wangu? Haya fanyaga tena ndo tuondoke.
Lakini hapo ndugu yangu chakula yangu sina hata njaa. Mume wangu hayupo, anatafutwa, sijui yuko wapi.
Haya wenzee, haya kushakucha mwanao.
Mzee, kapanya. Mwanao